Mtazamaji wa Chamber Talkshow, nikwambie karibu sana, na hapa tungali hapa katika maonyesho ya saba ya uwezeshaji mkoani Singida, na leo ndio siku ya mwisho kuelekea siku ya kesho. Tumefika katika banda la EFTA ambapo wao wana cha kutueleza kwamba nini ambacho wanachokifanya na mpaka kufikia leo nini kilichopo. Unaitwa nani?
Naitwa Aurelia Masasi, ni afisa uwekezaji katika taasisi ya kifedha ya EFTA. Sisi tunatoa mikopo ya mashine mbalimbali zikiwemo mashine za kukamua mafuta ya alizeti, mashine za kufyatua tofali, lakini pia zana za kilimo zikiwemo trekta, lakini pia pawatila pamoja na majembe. Ukihitaji hata kama na planta zake unapata. Lakini pia sisi tunatoa mikopo ya magari aina zote. Pichani hapa utaona kuna magari ya mchanga na magari ya kubeba mizigo. Lakini pia tofauti na haya tunatoa pia gari ndogo za kutembelea au hata kama unazihitaji kwa ajili ya biashara zako binafsi. Mikopo yetu hauweki dhamana ya kitu chochote isipokuwa mashine yenyewe au kile kitu utakachochukua kutoka kwetu ndicho kitakuwa ni dhamana yenyewe. Kwa kusema hivyo basi, mteja atakuja kwetu na malipo ya awali ambayo ni kuanzia asilimia 25 tu ya bei ya kila atakachohitaji mpaka kufikia asilimia 50. Na katika kilimo mteja anapata fursa ya kulipa marejesho wakati wa msimu. Kwa maana hiyo atafanya shughuli zake zote, atafanya upandaji, atapalilia, atavuna, atasubiri wakati ambapo bei imekaa sawa, ndipo ataweza kupata hiyo mashine, ataweza kulipa rejesho katika kipindi kile ambacho tutakuwa tumewekeana makubaliano. Hivyo wananchi tunawakaribisha sana, tupo katika maonesho haya. Hivi tunavyozungumza tayari kuna wateja wawili wameshachukua pawatila, hata leo kuna mmoja ameshalipia. Tutamtembelea na tutahakikisha kwamba anapata pawatila yake iweze kumsaidia kufanya uzalishaji zaidi katika mashamba yake. Asanteni sana.
Sawa, wakati mnaenda kumtembelea basi inabidi uniambie na mimi twende sasa tumuone au vipi?
Hakuna shida.
Mtazamaji, ni dadangu huyo amezungumza uzuri kweli kweli. Chamber Talkshow tutakuwa nao siku ambayo tutaenda kumuonesha mambo yanavyokuwa. Bado tunaendelea Chamber Talkshow, lakini nikwambie tu kwamba hapa tumefika katika banda la PASS ambapo utakuja kujua zile shughuli ambazo wanaendelea kuzifanya katika maonyesho haya ya uwezeshaji, maonyesho ya saba ya uwezeshaji, na tutakutana na mama yeye sasa ajitambulishe, anaitwa nani na wana bidhaa gani hapa na shirika lao linaitwaje? Karibu sana mama.
Asante. Kwa majina naitwa Amina Hassan Madeleka, mkurugenzi wa kampuni ya Mwangaza Honey and Food Processing. Niko hapa kwenye banda la Pasi. Mimi ni mnufaika wa Pasi. Kupitia Pasi ndo nimeweza kuboresha biashara yangu kama unavyoona.
Pasi wamehusikaje?
Pasi wanahusika na kuboresha mitaji kwa kukuwekea dhamana kwenye mikopo kwenye taasisi za fedha. Kwa hiyo tumepata dhamana, nimeweza, nilikuwa mwanzo kabisa mimi nilikuwa nanunua labda dumu mbili au tatu, lakini nimeweza kuweka mizinga na asali nikimaliza ile ambayo ninayoitungika basi nanunua kwa wengine kwa sababu mtaji umekuwa, lakini pia nimeweza kufanya ajira kwa kupitia Pasi. Nimeajiri vijana ambao wanasimamia ile mizinga. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nimeweza kunufaika nacho.
Labda mtu anataka kujiunga na PASS, inabidi kuna vitu ambavyo anatakiwa afanye. Labda sio wewe manager, lakini kwa namna ambavyo ulivyopita pita unaweza kufahamu afanyeje.
Yaani kwanza nikwambie hivi, masharti wala hakuna magumu. Ni wewe na shughuli yako. Shughuli yako ndo kitambulisho. Kwa sababu una kazi inayoonekana, ni lazima wakudhamini. Wao wanachodhamini tu, sio kwamba wanatoa pesa. Pasi wanadhamini, kukudhamini asilimia unazozitaka pale. Kwa hiyo unakuwa unakopesheka, yani unaaminika kukopa kwenye taasisi za fedha, kwa sababu wanaokopeshwa kwenye mfumo wa Pasi ni watu wa kilimo, wafugaji samaki, ng'ombe na kama unavyoona mimi hapa nyuki. Kwa hiyo ndio maana tunapata wao wamesimama kwenye kilimo, ndio wamesimama, na taasisi zote za kifedha zinaingia mkataba na Pasi. Mfanyabiashara au mkulima unaweza kukopesheka. Nadhani hapa umeona nimeboresha vifungashio, ni vizuri, ni kwa sababu ya kukuza mtaji. Lakini pia nimeweza kuweka barcode, nadhani unaiona. Sasa hivi naweza nikasomeka popote, mtu akatambua hata nje ya nchi akajua hii ni bidhaa ya Mwangaza yuko Tanzania. Kwa hiyo pia mimi niseme ni mambo mazuri kwenye Pasi, wanakupa elimu kwanza ya kujiimarisha kibiashara ndipo upate mkopo, kwa sababu wanakupa ule ujasiri wa kuweza kuchukua ule mkopo. Ehe.
Mtazamaji wa Chamber Talk Show, mama amenifurahisha kweli kweli. Bila shaka mpiga picha utanipiga picha hapa tukiwa na mama yangu vizuri, ameweza kunipokea vizuri, lakini hicho ndicho ambacho kinachoendelea hapa mkoani Singida. Mama, nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru pia, karibuni Tabora. Mimi napatikana Tabora, Mwangaza Honey and Food Process. Mimi nauza asali nchi nzima na ikiwemo paka Tanzania visiwani, ikiwemo Unguja na Pemba, kwa sababu nimetanua wigo wa biashara.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Karibuni Pasi.
Asante. Bado tunaendelea mtazamaji wa Chamber Talk Show, kama ambavyo director alivyoniambia, tunaenda katika sehemu nyingine, na hapa tunakutana na dada mrembo kabisa, lakini yeye hakutaka kusubiria kama ambavyo ilivyokuwa wengine wasubirie vijana, sisi wa kiume tuweze kuwaletea. Yeye akasema a, mimi naanzisha biashara yangu, lakini pia nafanya ujasiriamali wangu. Basi nisiwe mzungumzaji. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Dada, wewe unaitwa nani?
Victoria Emmanuel Misungwi. Amina, amina.
Zote salamu. Sawa, hebu tuambie dada yangu, una bidhaa gani? Umeleta nini hapa katika mabanda mkoani Singida?
Kwanza kabla ya kuja hapa, sisi nipo chini ya bosi wangu. Bosi hajafika, ni kama vile mimi ameniagiza nifike hapa. Sisi tunapatikana Dodoma, barabara ya 10. Tunajishughulisha na kuuza madawa ya mifugo, tunauza vyakula vya mifugo, tunatoa chanjo na tiba, tunauza vifaranga pamoja na vipimo vya kimaabara tunajishughulisha. Mbali na hivyo, sisi pia kama ulivyotoka kwa mama, sisi tumeweza pia kunufaika na Pasi. Tumeweza kunufaika vipi na Pasi? Pasi imeweza kutunufaisha sisi kwa kuchukua mkopo baada ya sisi kukaa kwenye industry ya kuuza madawa kwa muda mrefu, tukawa tumeweza kugundua kwamba mahitaji ya mnyama ni makubwa zaidi kushinda hizo product ambazo zipo kwenye industry za mifugo. Kwa hiyo tukawa tumeshawishika sisi kuweza kutengeneza vitamini zetu, tukawa tumeingia, tumekaa tumetafuta Pasi, tukaja tukaomba mkopo, wakameweza kutudhamini kwa 60%. Unaona? Baada ya kutudhamini kwa 60%, kwa sisi sasa tukaweza kuchukua ule mkopo, tukaingia mkataba na Wachina, wameweza kututengenezea hizi product zetu kama unavyoona. Kwa sisi sasa ni almost sasa tumeweza kutengeneza product hizi kama tuna kama muda wa miezi mwaka, miaka mitatu baada ya kuanza hizo product zetu na zipo sokoni.
Ni hizi hapa.
Na hapa tuko katika stage za sisi kujibrand. Ndio maana tumeweza kusafiri kutoka Dodoma kufika hapa.
Lakini mazingira yako vizuri.
Mazingira yako vizuri.
Umefurahi kufika mkoani Singida?
Nimefurahi, japo bado jamii, japo bado watu kama unavyoona Singida watu sio watu wengi sana, japo hatukati tamaa.
Mimi nakushukuru.
Asante.
Ndivyo ambavyo mambo yalivyo, na tunaendelea mtazamaji, tunaendelea kuweza kupata wengine waweze kutuambia kile ambacho kinachoendelea hapa mkoani Singida leo. Kesho ni siku ya mwisho, leo siku moja kabla siku ya mwisho. Mtazamaji wa Chamber Talk Show, tupo hapa na tumekutana na ndugu zetu wa NHIF, watuambie na wao kuna nini ambacho kinachoendelea. Lakini nimekutana na ndugu yangu Manji, sio Manji yule, yeye Manji sio kalitoa wapi hili lakini mambo ni mazuri kweli kweli. Karibu sana, jitambulishe jina lako pamoja na cheo chako.
Kwa majina naitwa Manji Jackson Mgini, natokea Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya hapa Singida, niko idara ya uhasibu. Nasi tumekuja kuungana na Watanzania wenzetu kuonyesha bidhaa ambazo tunazitoa kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya.
Naam, sasa bima hizo zikoje, vifurushi vikoje, na namna ambavyo mtu akitaka kuja kufika hapa?
Vifurushi hivi tuna vya aina tatu ambavyo ninajali afya, wekeza afya na timiza afya. Na katika vifurushi hivi vimejali sana sana mambo makubwa matatu ambayo ni umri wa mtu, uwezo wake wa kulipia na ukubwa wa familia alionayo. Kwa hiyo anajipimia kulingana na uwezo wake alionao na ukubwa wake wa familia na umri wake pia.
Kwa mfano mimi nimekuja mimi mwenyewe sina mwenza, inakuwaje hii?
Jambo hili pia tumelizingatia kama Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya. Lengo ni kuwafikia Watanzania wengi, kwa sababu zamani watu walikuwa wanasema mimi niko peke yangu, ninafanyaje, nawezaje kulipa kiasi chote hiki? Lakini sisi kama mfuko pia na kushirikiana na serikali tukaona sasa ni kweli tuweze kuwafikia hata mtu mmoja mmoja ambaye ana ndoa, ana mtoto pia anaweza akajiunga kwa namna ambavyo anaweza, kwa sababu kama nilivyosema kwamba imejali umri wa mtu, uwezo wake wa kulipia na ukubwa wa familia. Tuna umri wa miaka 18 mpaka 35, 36 mpaka 59 na 60 na kuendelea. Kwa hiyo umeona namna ambavyo tumezingatia kwa
18 mpaka hiyo bei zake ikoje?
Kwa mtu ambaye ana miaka 18 mpaka 35 akiwa peke yake anaweza kalipa 192,000, 384,000 au 516,000. Kwa hiyo anajipimia yeye kulingana na uwezo wake.
Hali ikoje tangu mfike hapa? Watu wanakuja kuulizia?
Kwa kweli watu ni wengi, mwitikio ni mkubwa, watu wengine wanachukua fomu wanaenda kujaza, kwa sababu sasa Watanzania wengi tumeshawafikia na wamepata elimu na wameanza kuona umuhimu wa bima ya afya.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Baptista Makasini, ni afisa biashara wa mkoa wa TTCL, mkoa wa Singida TTCL. Leo tuko hapa kwa ajili ya maonyesho ya saba ya wajasiriamali. Kwa banda letu la TTCL leo tuna huduma mbalimbali ambazo zipo hapa, na huduma kubwa sana na ya msingi na muhimu ni huduma ya fiber mlangoni kwako, ambapo kwa sasa tunaitoa kwa kiwango cha hali ya juu, pia kwa spidi ya hali ya juu kutoka kwenye maofisi pamoja hadi kwenye maeneo ya majumbani. Na kwa siku ya leo hapa tuna product mbalimbali ambazo zinasaidia kwa ajili ya matumizi ya mtandao, na katika eneo hili tumewezeshwa kuweza kufanya haya maonyesho, na pia tumewawezesha wahusika wote, taasisi mbalimbali katika mabanda haya kuweza kupata huduma ya TTCL kwa free wifi ambayo wanatumia kwenye mabanda yao kutoa huduma mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kukuza huduma ya kiuchumi kwa upande wa kidigitali. Kwa hiyo sisi kama TTCL huo ndo mchango wetu mkubwa, na pia tunawakaribisha mkoa wa Singida tuweze kuwapa huduma, na wateja wote waliopo Singida tunawakaribisha mje mjaze fomu tuweze kuwaletea huduma maeneo mbalimbali ya mkoa wetu. Tayari tumeshaweka vituo mbalimbali vya kuweza kutoa huduma hiyo. Kwa hiyo kwa sasa huduma itapatikana kwa ubora na spidi ya kasi ili kuweza kufanikisha maendeleo ya kila Tanzania.
Naitwa ndugu Masatu Bure Sarum, mwenyekiti wa Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wetu huu wa Singida. Leo tuko hapa katika viwanja vya Bombardier kwa ajili ya programu ya uwezeshaji fursa kwa wananchi. Lakini tuko hapa kwa ajili ya kuwaeleza vijana hapa zipo fursa nyingi. Tumewaona wapo wakina mama hapa, lakini pia wanafanya shughuli zao za kuuza vitu mbalimbali. Lakini pia tumezunguka kwenye haya mabanda yote hapa, vijana wamejitokeza kwa wingi, wapo wanaotengeneza sabuni, lakini pia wapo watu wanaotengeneza karanga. Fursa hizi vijana wasiziache tu, wasitegemee tu ajira. Ajira ndio soko imekuwa ni gumu sana, lakini vijana wakiamua kujichanga wakaanzisha hizi biashara ndogo ndogo zinaweza zikawasaidia wakavuka katika ndoto zao za maisha. Lakini pia wapo wamama hapa wanashona nguo, lakini tumeona pia vijana wa VETA pale ambao wanashughulika na mambo ya umeme, tumeona pale kwenye mabanda yao. Lakini pia wapo BRELA hapa kwa ajili ya kusajili shughuli zile ambazo watu wanazifanya. Kwa rai yangu ni moja kwa vijana wenzangu, wasijifungie, watoke nje waje hapa, waje wajifunze mambo hapa. Jambo hili tunafikia tamati kesho na tunatarajia mgeni rasmi atakuwa ni Waziri Mkuu. Hivyo ni rai yangu kwa vijana wote kesho wajitokeze kwa wingi, waje tushiriki nao hapa. Asante sana.
Mtazamaji wa Chamber Talkshow, niseme tu kwamba sasa tupo katika banda lingine ambalo linapatikana hapa katika maonyesho haya ya saba ya uwezeshaji mkoani Singida. Banda gani? Nini ambacho kitakaweza kuzungumzwa? Mimi sio mzungumzaji, yupo ambaye anaweza kuzungumza juu ya bidhaa zao ambazo zinazopatikana. Lakini kwa sababu ni sofa hili, basi mimi niweze kukaa na kuweza kujinafasi na kuzungumza nao. Habari yako?
Salama sana, kwema.
Safi. Wewe bwana unaitwa nani?
Naitwa James Kimaro, napatikana hapa Singida.
Sawa, umekuja kwenye maonyesho haya. Mlituletea bidhaa gani?
Bidhaa tulizoleta hapa ni sofa, kuna sofa hapa, kuna meza, kuna vitanda, kuna magodoro, kuna mazulia ambayo bado hayajaletwa, vitu kama hivyo.
Sawa, mwitikio ukoje?
Mwitikio sio haba, wanakuja kuja kuuliza bei na wengine wameshanunua vitanda. Yeah.
Bei zenu sawa, sitaki useme zikoje, watu waje waangalie hapa. Lakini kwa ujumla wake maonyesho yameendaje?
Maonyesho yanaenda vizuri. Mpaka sasa naona sio pabaya.
Nyie mmetokea wapi?
Tumetokea hapa Singida mjini hapa Eso, karibu na Shell hapo Eso.
Unaambia nini sasa kwa siku moja hii iliyobakia watu kuweza kuja kujionea fursa, lakini pia kuchukua fursa zenu zilizopo hapa?
Mimi naona nasema waje tu, waje kwa wingi, bidhaa zipo nyingi na pia watutembelee kwenye maofisi zetu. Ofisi zetu zipo nyingi, zinapatikana sofa za aina tofauti tofauti.
Mkuu wa mkoa ni moja ya watu ambao wamefanya vizuri kweli kweli, lakini pia ameweza kusimamia hii show mpaka kufikia siku hii ya leo. Unatamani kumwambia nini kama ukutana anaiona hii?
Mimi napenda tu wahimize vijana wafanye kazi. Vijana wafanye kazi, waache kukaa. Fursa ni nyingi tu. Kwa hiyo wapambane, maisha ni magumu.
Sawa. Yeye anasema wapambane, maisha ni magumu. Kameramani wangu Bwana Wile Chambua amesema maisha magumu, mkuu wa mkoa aambie namna hiyo. Mimi naitwa Amini Nyaungo wa Chamber Talkshow, na hapa nimekaa kwenye sofa zuri kabisa la ndugu zangu, na ndivyo ambavyo tunavyoondoka namna hiyo. Kwa heri na siku njema.